Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Vipi, mambo ni aje? Ni Moz Public TV, uko na mimi G Glory G, na tukiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Bwana, leo kwenye mastori yangu leo nitapiga story na bro, atajielezea yeye ni nani, anafanya nini na kwa nini yuko hapa mpaka sasa hivi. Nyuma ya kamera niko na Boaz akiendelea kutung'arisha. Ukiona tumeng'aa ujue ni Boaz, mtu mzuri, mtu mbadi. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Shwari, uko fresh?
Iko sawa.
Kwa majina yako yote matatu tafadhali.
Naitwa Joshua Promise, mtoto wa Neema ndo majina yangu.
Mtoto wa Neema. Mama yako ndo Mama Neema.
Hiyo ina siri kubwa, tuache kama hivyo tu, Joshua mtoto wa Neema.
Yeah, okay. Mtoto wa Neema, unafanya nini na kwa nini uko hapa kwa sasa?
Mimi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, niko hapa kwa ajili ya shooting kama jinsi mnavyoona. Mmoja ya kazi zangu nimekuja kuzifanya huko. Kwa hiyo ndo maana nimekuja. Yeah.
Umetokea wapi?
Nimetokea Marekani.
Okay. Una muda gani toka umetoka Marekani mpaka hapa?
Sasa hivi ni kama siku ngapi tu, sijakuwa na muda wa kutosha. Yeah. Kama siku ngapi tu.
Okay, sawa. Wewe ni mwanamuziki wa, umesema mwanamuziki wa Injili.
Ndio.
Na umekuja kwa ajili ya hiyo kazi ya muziki wa Injili.
Ndio peke yake. Na pamoja na hivyo tumeleta Mtoto wa Neema TV ili kuizindua ama kuifungua hapa hapa camp. Yeah.
Yaani Mtoto wa Neema itafanyika hapa hapa camp.
Mtoto wa Neema TV itakuwepo hapa camp pia.
Yaani official kwa hapa hapa au itatembea mpaka kule?
No, sio hivyo. Endapo wakati tutafika kuisalisha sehemu zingine tutawajuza, lakini kwanza tuko hapa, tulikuwepo Kenya na tuko hapa pia.
Kwa hiyo Kenya ishatambaa tayari.
Ndio.
Kwa nini uliamua kuiita Mtoto wa Neema TV kwa isingekuwa jina lako kama?
Hapana, Mtoto wa Neema ni jina ambalo lina nguvu fulani na mwitikio, kwa hiyo ilazimika kuwa hivyo. Unajua jina ndo kila kitu.
Yeah.
Yes.
Tumeona ni kazi ambayo unaitarajia kuitoa.
Ndio.
Ni kazi ambayo ni kubwa na ni nzuri pia.
Ndio.
Umejipangaje na upokeaji wa watu? Aidha wakipokea kiukubwa au kiudogo, wewe kwa upande wako umejipangaje?
Kazi ni kubwa na wataipokea kwa ukubwa kwa sababu uliona namna ambavyo tumeandaa watu wa kutosha kwa ajili ya kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo kazi ni kubwa na itakuwa kubwa zaidi. Yeah.
Umeandaa gharama kidogo.
Gharama ya kutosha sio ndogo, kama gisi tunaona watu wote hawa wanatakiwa wale. Kwa hiyo kazi ni kubwa sana. Yeah. Yeah.
Umetoka Marekani, wewe mwenyewe kutoka Marekani kuja huku na gharama za hao watu. Umejitayarishaje kisaikolojia kama vile unavyopanga iwe isiwe vile? Je, una plan B?
Hapana, itakuwa kama ninavyotaka, maana mimi si mgeni kwa hii kazi, nimekuwa nikikuja hapa mara mbili mara tatu nafikia sasa hivi. Kwa hiyo nina uzoefu, najua ninachokifanya na kazi itakuwa vizuri. Yeah.
Okay, kwa hiyo watu wanakufahamu, wewe ni mzaliwa pia.
Ndio.
Umeoa.
Nina mke na watoto.
Kwa nini haukuja nao wakasupport?
Hapana, familia haiwezi kusafiri yote kwenye kazi yangu. Kwa hiyo ninapokuja kwenye kazi, familia inabaki kama familia kuniombea na kuninenea baraka. Mimi nakuja kuwakilisha huduma yangu. Ndio.
Watoto wangapi?
Watoto watatu.
Katika watoto wako haujafikiria labda kuna ambao wanaweza wakaja kufanya kazi yako,
Sasa hivi ni mapema, bado ni watoto sana. Yeah.
lakini ungetamani pia?
Yeah, ni moja ya kitu nachokiwish. I mean, hakuna mzazi asiyetaka kama alikuwa ni mwalimu, mwanae siku asingekuja kuwa mwalimu. Ina maana ni kitu ambacho nakitaka pia.
Tutarajie nini kingine kikitoka hiki kitu kikubwa? Tutarajie kipi?
Vitu viko vingi, mara nyingi waga siwaoneshi watu mipango yangu, huwa naonesha matokeo. Kwa hiyo watu walikuwa wajui nakuja hapa, wanakuja kuona nakuja ukifanya hapa. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Je, kazi nyingine aidha utashirikisha watu, maana hii umeifanya we peke yako. Je, utataka collab na watu wengine?
Ikilazimika, lakini nimekuja kwa ajili ya kazi zangu haswa, lakini ikilazimika tutafanya. Yeah.
Ikitaka mtu anahitaji collab na bado huko humu, utafanya naye?
Nitafanya ndio. Yeah.
Unatarajia kukaa kwa muda gani sasa hivi? Unatarajia kukaa kwa muda gani humu kambi?
Bado nipo kidogo. Bado nipo kidogo. Bado nipo kidogo.
Siwezi sema muda gani, bado nipo. Ndio kwanza niko nyumbani kwetu. Kwa hiyo mtu akuniuliza utakaa muda gani waga sipendi, kwa sababu nimekuja nyumbani. Kwa hiyo ni kama vile unanikimbiza haraka. So bado nipo kwanza. Yeah.
Okay, yani tukutegemee na tutegemee huku nyumbani utafanya zingine kazi tofauti na hii.
Zipo nyingi, zipo nyingi. Yeah, zipo nyingi. Yeah.
Tutarajie kazi nzuri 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 zaidi.
Kazi zipo zaidi, kazi zipo zaidi, karibuni kazi 5 hivi. Maana nimesha shoot moja Dar es Salaam, ingine tuna shoot hapa, ingine tuna shoot Burundi. Kama Mungu akitujalia na Kongo tunafika. Yeah.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Labda kwenye kazi yako changamoto gani ambazo huwa kidogo zinakutatiza sana?
Changamoto zipo nyingi kwenye mziki, kama gisi mmeona hapa hivi mvua imenyesha, tulitakiwa kumaliza mapema, sasa hivi ni kama moja ya changamoto. Watu kufika late kwenye kazi, so ni moja ya changamoto, lakini tunazimudu hivyo maana tumeshakuwa na experience kwa hizi kazi. So
Unajua kwenye mziki, kwenye tasnia ya mziki, watu wasanii kama wewe msanii mkubwa, lazima kuwe na wale watu ambao ni yani wapinzani. Kwa upande wako wewe unao hao?
gospel haina mpinzani, bosi ni mmoja, Mungu tu. Kwa hiyo wote ni waajiriwa, kila mmoja ana participate na kuhakikisha anafanya kile anachotakiwa kifanye. Yeah.
Lakini hii imeendaenda kidogo kama mjele hivi, mjele mza.
Ni wimbo wa kuhamasisha. Katika nyimbo zangu na shauri, na okoa, na burudisha, na hamasisha.
Unaweza ukaniambia hii ina maana gani au inaitwaje ngoma? Na
Ushauri tu kwa kuwapongeza wale ambao mara nyingi wanaosema akiolewa amekaa muda mwingi azai, lakini wanazaa endapo Mungu ndo analeta watoto. Kwa hiyo mlisema zaagi leo amezaa, ni kitu kama hiko.
basi tuwaambie hao ambao wanatuangalia kwamba ni nini ambacho au yani unawaambia nini wale ambao sasa umewaimbia hii nyimbo, unawaambia nini?
Nikutaka tu kuwatieni moyo kwa sababu anayetoa baraka na riski ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuwa mvumilivu katika kila kazi ni kitu kizuri. Kwa hiyo Mungu atasaidia, uwe tu mvumilivu, Mungu atakuja kutenda makuu na maajabu katika wakati wake. Yeah.
Labda haujawahi kufikiria aidha labda unaweza ukafanya kitu kingine kama Bongo Flava,
Hapana, sijawahi na sitowahi kufikiria hivyo. Mimi namwimbia gospel inaokoa, inabariki pia.
hip hop ni
Hakuna ambaye aliyekuambia niliwahi kusikiliza wimbo wa Zuchu na nikaokoka, hata tokeaga huyo. Sasa ina faida gani? Lakini leo hivi watu wakisikia nyimbo za Injili wanabarikiwa, wanaokoka na wanaacha njia ambayo wanaanza kumtumikia Mungu.
kwa hiyo hao ambao wanaimba Bongo Flava kidogo wanakuwa na changamoto.
Changamoto sijui, lakini Bongo Flava mimi sioni na maana, kwa sababu maandiko yanasema kwenye Mhubiri, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, sio mkumbuke shetani. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako ili usije ukahangaika, kitu kama hiki.
Maybe ulishawahi kufikiria unaweza ukawa mchungaji baadaye ukiachana na kuimba na nini?
Nikitokea, maana uchungaji ni wito. Mungu kama akiniita kwa hiyo njia sitakuwa na jambo la kupinga, lakini Mungu ameniita kwenye uimbaji na ndio maana wanaina kwenye uimbaji. Ingekuwa kama iko kwenye like a pastor, watu wangeniona niko na preach and hivyo, lakini I don't think so. Kama itatokea basi tutashukuru Mungu, maana Mungu anakusudi anapokupa kitu. Yeah.
Je, unafikiria tu kuwa ukitaka kuwa unafanya kazi zako kama hii ambayo tumeiona sasa hivi, utaifanyia mbele tu au mpaka yani ikitokea umerudi Marekani utakuwa unashuka huko kwa ajili ya kufanya hizi kazi au tu yani hapa ndio umemaliza?
Hapana, kama nilivyosema sio mara ya kwanza wala mara ya pili, huwa nakuja. Kwa hiyo ikitakiwa ama ikilazimika kazi ya kuja kufanya hapa, mimi nakuja. Zimehitajika ndio maana nimekuja. Lakini kama hazijahitajika nakuwa niko huko. Yeah.
Tutegemee ujio wako wewe pamoja na familia yako kwa ujumla.
Wakati ukifika, kama nilivyozungumza, wakati ukifika itakuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi bado kabisa. Ila wakati ukifika tutafanya hivyo. Yeah.
Okay. Kazi zilizofanyika ni kazi kubwa sana na wote mnaona na zitaendelea kuwa kubwa. Hey, Jesus. Kazi zilizofanyika ni kubwa na zitaendelea kuwa kubwa. Actually ni mimi Glory G Gina kwenye Moz Public TV.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.